Kitu cha kwanza kama ambavyo nilikwambia kwamba kitu cha kwanza huwa kinaanzia kwenye mindset ya mtu. Kwenye mindset ya mtu, yeye anaona nini, na mtu aweza akaona kile ambacho hakiko ndani yake. Kwa kitu cha kwanza yanakuwa ni maono, yani maono ni ile picha au taswira kubwa mtu ambaye anaweza akaiona bila kujalisha mazingira yake yanaruhusu au mazingira yake hayaruhusu. Kwa kitu cha kwanza ni zile mitazamo za vijana katika kujijenga kuwa vijana wenye maono makubwa. Yaani tunaanzia hapo, vingine vyote vinakuja kufuata. Akishajitambua yeye mwenyewe kwamba mimi ni nani, mimi nina kusudi gani, mimi nina maono gani, natamani kubadilisha nini katika jamii yangu, natamani kufanya kitu gani kingine kipya katika jamii yangu, au ni solve kitu gani kwenye jamii yangu. Hapo ndipo sasa tunaanza kumtengeneza huyu kijana ambaye ndani yake akishakuwa na hayo maono ataweza kuwaza hivi, kwa nini nisifanye hiki na hiki na hiki? Kwa hiyo changamoto ya kwanza ni hiyo ya kwamba kujitambua sasa sisi kama sisi vijana na kujijengea maono makubwa ndani yetu. Hiyo inakuwa ni changamoto ya kwanza. Lakini changamoto nyingine pia maybe yaweza kuwa ni mifumo ambayo inayokuwa inatuzunguka. Kijana huyu huyu anatokea katika familia, anaweza kawa na kipaji fulani, wazazi wanamuona, wanaona jinsi anapenda kuchora, anapenda kufanya, lakini hawajaelewa kile kitu alichokokuwa nacho. Kwa anamwambia nenda ukasomee kitu fulani, nenda ukasomee. Kwa hiyo unakuta sometimes mazingira ambayo vijana hawa wanakuwepo yanazima taratibu zile ndoto walizonazo. Kwa hiyo mwisho wa siku wanajikuta sasa, wacha tuende tufanye tunachoweza ili mradi tupate pesa ya kujikimu kimaisha. Yale maono yote yanakuwa hayapo tena. Kwa hiyo hata mazingira yanakuwa ni kikwazo pia. Lakini pia kitu kingine inakuwa maybe ni gharama za kuweza kufanya vitu. Lakini changamoto kubwa sana ni mindset. Kila kitu kinaanzia kule. Yaani ukishajitengeneza katika fikra na mtazamo, utaanza kufanya kwa udogo udogo, utaanza kufanya kwa udogo udogo. Kwa sababu zingine hizi zinakuwa tu kama vizuizi. Japo kwa mtu akosi sababu, ukimuuliza atasema sina pesa, sina wazazi wenye pesa, labda sina connections au sina nini, atakwambia labda sina elimu kubwa, lakini mafanikio yanamhitaji mtu kama mtu. Kuna watu wamefanya hizo teknolojia na watu wengi waliovumbua hata masuala makubwa ya teknolojia wala hawana elimu kubwa wengine, unaona, lakini waliweza kufanya vitu vikubwa, sio vilianzia ndani kwao. Kwa hiyo vijana kama vijana lazima kwanza wao ndani yao wajijenge, wawe na maono, waone thamani yao, waone kwamba wanaweza kufanya kitu cha utofauti. Lakini jamii kama jamii ikishaona hivyo, iwape mazingira wezeshi kuanzia kwenye familia, wazazi waielewe kipaji cha mtoto, waelewe uwezo wake, wa support. Vivyo hivyo pia kwa serikali, kuna jitihada mbalimbali serikali inafanya, lakini kuna vingi zaidi ambavyo itaendelea kuweza kuvifanya. Kwa hiyo hizo opportunities ni nafasi pia ya kuweza kumsaidia huyo kijana.